Niseme assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu, lakini pia ni kusalimu wewe ambaye ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe popote pale ulipo. Karibu sana katika update zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Jukumu letu ni kukujuza yale yote ambayo yamejiri katika vilabu mbalimbali barani Afrika, lakini pia kujuliana hali kwa yale ambayo tumepata nafasi ya kujuliana hali katika kupeana taarifa zote za kimichezo. Niseme shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Lakini wewe ambaye bado hujafanya hivyo, tukuombe kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu ambazo tumekuwa tukihabarishana kila kukicha, lakini maoni yako na mtazamo wako ni bora zaidi ili kuweza kupeana taarifa. Nitakuwa napitia komenti zenu mara kwa mara kwa ajili ya kuongeza pale ambapo tumepungukiwa na pale ambapo tunaona tukienda patakuwa sawa bin sawia. Lakini kubwa zaidi, usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo huwa na kujuza ana kwa ana pakiwa hapa hapa ndani ya Extra Online TV. Lakini kubwa zaidi ni kuelekea katika tamasha la Simba Day linalotarajiwa kufanyika Septemba 19 katika uwanja wa Mkapa. Uongozi wa timu hiyo umesema kuwa kila kitu kinakwenda sawa bin sawia. Kwa sasa timu hiyo inayonolewa na kocha mkuu Didier Gomes da Rosa, ambapo ipo jijini Arusha ikiwa ni kwa ajili ya maandalizi ya msimu mwaka 2021 2022, ikiwa inaendelea kufanya yale ambayo wanapaswa kuyafanya katika kuikana sawa ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia wakiendelea kunoana kwa pale ambapo wanastahili ili kusubiria kile ambacho kinatarajiwa kuanza hapo Septemba, ambapo atakutana na klabu ya Yanga katika michuano ya Ngao ya Jamii, ambapo mshindi atapaswa kuwa nani. Lakini Extra Online TV tuliweza kupata nafasi ya kumtafuta msemaji au kaimu ofisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo ni Ezekiel Kamwaga, ameweza kusema kwamba kuwa wanaendelea salama na mazoezi katika jiji la Arusha, ambapo ni jiji la utalii Tanzania, lakini pia kuelekea katika Simba Day kila kitu kipo sawa, hivyo ni swala la mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi kuona namna itakavyokuwa siku hiyo, na wanatumaini watafurahi kwa kile ambacho wameweza kukipanga na surprise mbalimbali ambazo wanaweza kuzitoa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kuwaweka mashabiki waweze kufurahia kile ambacho wameweza kukiandaa takriban miezi kadhaa nyuma. Lakini pia tayari jezi ipo sokoni na inapatikana kwenye maduka yote ya Vunja Bei, hivyo kila shabiki wa sasa anaweza kuchukua muda wake huu kuipata jezi hiyo ambayo ina ubora wa hali ya juu. Hicho ndicho ambacho Ezekiel Kamwaga alikuwa akisisitiza kuhusiana na hicho. Lakini pia tuliweza kudokeza kuhusiana na usajili wa Kibu Dennis ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, kwa sababu tumekuwa tukiona picha mbalimbali zikizagaa kwamba wapo mazoezini wakiwa full jezi ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Akaweza kusema kwamba hilo ni swala la muda, kama itatokea watatangazwa basi tuseme inshallah, lakini yeye anachojua wachezaji wote ambao wamesajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba tayari wapo katika uwanja wakiendelea kufanya mazoezi ili kujinoa katika msimu ambao unatarajiwa kuanza ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wapo katika majukumu yao ya taifa, ambapo ni miongoni mwa vitu ambavyo wakivifanya, kama ambavyo kuna watu ambao walikuweza kutazama mchezo wa jana ambapo Tanzania waliweza kuibuka washindi na kuondoka na alama zao tatu. Mpaka sasa wapo pale kileleni wakiwa tu na pointi 4 huku wakifuatiwa na ambao wanafuatiwa, na ndivyo ambavyo Peter Banda naye alifanya vizuri katika michezo ambayo alikwenda kushiriki katika timu yake ya taifa. Hicho ndicho ambacho Ezekiel Kamwaga aliweza kutujuza kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wataendelea na watakuja katika Simba Day na ambao wapo katika majukumu yao ya taifa, lakini wana uhakika wa kuwa nao siku hiyo kwa ajili ya surprise mbalimbali ambazo wamekwisha kuzipanga. Lakini Septemba 13 inatarajiwa kuwa ni wiki ya Simba Day ambapo watakuwa wakifanya matendo ya huruma kwa jamii pamoja na usafi ili kusafisha miji mbalimbali na maeneo mbalimbali ambayo yatakuwa yanahitaji kuwepo na usafi zaidi ili kuweza kutimiza kile ambacho watakuwa wamekipanga. Lakini katika Septemba 19 itakuwa ni siku ya tamasha rasmi ambapo mbali na kuwatambulisha wachezaji wao pia watatambulisha uzi na kutakuwa na mchezo wa kirafiki kati ya Simba pamoja na TP Mazembe, ambapo ni miongoni mwa klabu kubwa na inafanya vizuri na itaendelea kufanya vizuri kama ambavyo watu wanadai. Lakini pia akiendeleza kusisitiza patakuwa na surprise mbalimbali katika siku hiyo ambayo ni Septemba 19.
Pale uwanja wa Mkapa katika kutimiza majukumu yake yote ambayo wamekwisha kupangiana ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini lengo nikiwa ni kuboresha pale ambapo wanapaswa kuboresha zaidi ili kuleta matokeo ambayo ni bora zaidi. Lakini pia anaweza kuchukua kile ambacho aliweza kukizungumza Barbara Gonzalez ambaye ni mtendaji mkuu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa anasema kwamba kuwa tayari mipango imekaa sawa na wanajua sehemu ya kuanzia ili kuweza kuleta matokeo mazuri, huku akizungumzia kuhusiana na kukutana na Yanga Septemba 25 pale uwanja wa Mkapa, ambapo ndio mwanzo wa kuanza kuchukua yale ambao wanahisi watayachukua tena katika msimu unaotarajia kuanza ili kuleta matokeo mazuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama ambavyo walifanya 2020, 2021. Lakini pia ndani ya msimu 2020, 2021, 2022 wanatarajia kufanya vizuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndani ya hicho ambacho wamekipanga. Lakini ameweza kusema kwamba kwa sasa kikosi cha Simba kimeweka kambi Arusha kwa ajili ya maandalizi ya msimu huu wa mwaka 2021, 2022 na Septemba 19 kinatarajiwa kucheza mchezo huo wa kirafiki dhidi ya TP Mazembe kwenye tamasha la Simba Day, ambapo tayari wamekwisha kufanya maandalizi yote kwa ajili ya kuwekana sawa binsawia katika kufanya yale ambayo ni bora zaidi ndani ya klabu hiyo. Lakini kutakuwa na wachezaji wote, nikianza kumtazamia Aishi Salum Manula akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia na baadhi ya wachezaji bila kumsahau Kibu Dennis akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekwisha kusajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ijapokuwa hawajaweka bayana au kuweza kuhabarisha wachezaji wote, lakini tuliweza kupata nafasi ya kukujuza taarifa ambapo kwamba tuliwaona katika gym wakifanya mazoezi, lakini na sasa wapo jijini Arusha katika kujiandaa na michuano mbalimbali ambayo inatarajia kuanza ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia hatuwezi kuwasahau wachezaji wengine ikiwa ni BM3 Bernard Morrison, naye akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo Arusha kwa ajili ya kujiandaa na michuano mbalimbali ya kuweza kujiandaa katika kufanya mambo ambayo ni bora zaidi. Lakini nikukumbushe kwamba kuna taarifa inahusiana na mastaa wa Simba wajazwa noti mapema. Hii ni kuelekea katika michuano mbalimbali ambayo inatarajiwa kuanza. Timu hiyo imeanza kufanya mikakati ya kuwafanya wachezaji waweze kufanya vizuri ndani ya timu hiyo na kuwaongezea dili nono kabisa pale ambapo watakwenda kucheza michezo mbalimbali, wataongezewa asilimia fulani katika bonus, lakini pia posho zao pia zitakuwa vizuri na wachezaji wanaosafiri zimeongezewa kwa hadi asilimia dola wameongezewa hadi dola 100 ambao ni zaidi ya 330,000 za kimataifa. Lakini pia kwa siku katika mechi moja nje ya Tanzania, hivyo kama watakuwa nje ya nchi kwa siku 5, maana yake kila mmoja atapata dola 500 zaidi ya milioni 1 za Kitanzania. Hicho ndicho ambacho klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamekwisha kukitazamia ili kuwaweka wachezaji wao katika hali ambayo ni bora na ni sawa katika kufanya vizuri. Lakini kumbukwe Simba wametuma wachezaji 31 kafu msimu huu, na ikiendelea kufanya vizuri wataruhusiwa kuongeza wachezaji 9 ambao wataleta matokeo mazuri na watakuwa wametimiza ile ya kutimia wachezaji 40 ndani ya kila kikosi. Kwa hiyo tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na mwelekeo wa Simba Day ambapo watacheza na TP Mazembe kama mchezo wa kirafiki. Je, itakuwa kama ile umemkaribisha mgeni aje kusherehekea shughuli yako na yeye ndo akawa miongoni mwa watu ambao wameifurahisha shughuli yako, nikiwa na maana kama ambavyo Yanga waliweza kukaribisha timu kucheza nao na wakafungwa katika siku yao, na Simba je, wajipange kwa yapi kuelekea mchezo huo? Maoni yako ni muhimu zaidi, usisahau kutuandikia, lakini pia kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.